نبينا وحبيبنا ومعلمنا ومولانا محمد رسول الله، نبي آتاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون ورحمة عيسى وبساطة يحيى وملك سليمان وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. Watukufu wa Islam, kama alivyotukusanya Allah hapa, atukusanye peponi kesho pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Allah tutakabalie saumu zetu, Allah tufanyie wepesi katika mambo yetu, awarudishe Waislamu katika kitabu na sunna raddan jamila, atupe Uislamu subra katika dini yetu, tuvumiliane katika mambo yetu. Katika siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, unwan ya mada yetu itakuwa ni baadhi ashrati saa allati dhakaraha Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, yani baadhi ya alama za kumalizika kwa dunia alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazo zimekwisha kutokea. Na kama zimekwisha kutokea, ina maana wakati wowote sisi tuko katika msafara wa kuiaga dunia hii. Na alama moja miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba dunia thamani yake ni ndogo sana, tizama tulivyoanza mfungo wa Ramadhani na tunavyotiririka katika mwezi huu. Leo tutaingia tena katika siku ya 14, na hapo tutakuja kuigawa Ramadhani na tutahamaka Ramadhani imemalizika, hatujui tumefanya nini. Na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, watu wataapa siku ya Kiyama wakiulizwa, kam labithtum fi dunya adada sinin, mmekaa miaka mingapi? Watasema saa moja tu. Ndio maana ukilifanyia utafiti swala hili, ukimleta hapa mzee mwenye miaka 80, ukimwambia elezea historia yako, hawezi kuielezea historia yake kwa muda wa miaka 80. Ataelezea kwa dakika 5, kama ni fasaha wa kuongea angalau dakika 6. Nilizaliwa mwaka fulani, nikasoma shule fulani, nikahitimu chuo fulani, nikawa mvuvi mwaka fulani, nikaoa, nikazaa watoto, leo nimeshakuwa na miaka 80. Dakika 5 zimekwisha. Maanake hizo dakika 5 ndo maisha yake, ile miaka 80 anaizungumza tu. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Sasa wale wenye kudanganyika na dunia wakaona ndo makazi katika dunia, wakaacha amri, wakaacha sala, wakaacha kufunga, wakaacha kutoa zaka, wakaacha kufanya kheri kwa ajili ya mustakbali wao wa akhira yenye kudumu, hawa wamepata hasara kubwa sana. Ndio maana Allah akasema, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Pia mstari chini ya kilima faqad faz. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaondoka duniani, itakufa, na yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndo alofaulu. Na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni ya udanganyifu, ni starehe ambazo sio za kudumu. Ndio haya maisha ya dunia ambayo kama atayaeleza mtu mzima aliyofika miaka 85 hapa hamalizi dakika 5. Hizo dakika 5 ndio uhalisia wake wa kuishi katika ulimwengu. Sasa humo humo ndani aitafute pepo ambayo akiruzukiwa, Allah anasema faqad faz, amefaulu, huyo ndo aliyefuzu. Allahumma ja'alna min alfaizin. Ndugu zangu, ad-dunya saa, dunia ni saa moja tu.
Yani dunia ni wakati mdogo sana. Ad-dunya saa, dunia ni wakati mchache. Ndio maana kiyama kikaitwa saa, kwa sababu saa yenyewe ya kiyama ni muda mfupi sana, lakini kwa wenye akili. Ndio maana Allah akasema innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, hakika wao wanaiona hiyo saa ya kiyama iko mbali, lakini sisi tunaiona karibu sana. Kwa sababu gani? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, hakika siku moja anayoijua Mola wako ni kama miaka 1000 tunayohesabu sisi. Kwa maana kwamba ikifika miaka 1000 katika ulimwengu, Allah anasema sasa imepita siku moja katika dunia. Sisi tunasema miaka 1000 do, hakuna mtu anaishi miaka 1000 katika dunia. Ina maana sisi tunaishi miaka 60 au 70 kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, ina maana tunaishi kwa madakika tu. Ukiishi miaka 60, masekunde na madakika ndio watu wanaishi nayo hapa ulimwenguni. Wenyewe wanaona hizo hizo dakika na sekunde ndo za kumroga mtu kwa ajili ya dunia, ndo za kuua mtu kwa ajili ya dunia, ndo za kudhulumu, ndo za kunyang'anya. Anasahau kwamba kule ima kuna pepo au moto ambazo utaishi milele kwa milele. Allah anasemaje kuhusu moto? Labithina fiha ahqaba, yani yamkuthuna fi nnari qarnan ba'da qarn, la yadhuquna fiha mautan la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Hawatonja baridi, hakuna upepo mzuri, hakuna upepo mwanana, hakuna vinywaji bora, hakuna chakula kizuri, isipokuwa watakula uchafu unaotoka kutoka katika tupu za wanawake mahawara waliomaasi Mwenyezi Mungu, ndio kinywaji chao, na miba na adhabu juu ya adhabu. Allah tusalim salama na siku hiyo. Yote hayo yametokana na nini? Na duniani umejisahau ile saa ya maisha, ukaiona kwamba ndo umefika katika dunia hii. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Imam Shafi anasema kunao, lakini baadhi ya waja wa Allah wenye akili wameisoma dunia vizuri, wakaijua, wakaitambua, wakaipa talaka. Ahim min ad-dunya. Imam Ali ibn Abi Talib kisema laqad talaqtuki thalatha tatliqatin la raj'ata fiha, dunia nimekujua wewe, nimekuacha talaka tatu, siwezi kukurudia tena. Amruki khatir, mambo yako ni makali, ni mabaya, ni magumu, hatari dunia hii. Kwa sababu gani? Furaha ya dunia, dhiki za dunia. Anasema hiyo dunia, mwenye kupewa ndani ya dunia iftutin, huwa sio kupewa, huwa ni kufitinishwa. Na mwenye kunyimwa katika dunia hazun, huwa na huzuni. Angalia, zote zote ni mitihani. Ukipewa umefitiniwa, na ukinyimwa utahuzunika. Ukiishi miaka mingi utaishi miaka michache. Yote hii itaangalia namna ya maelekezano utakayoelekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia ni saa moja. Ad-dunya saa faj'alha taa. Kama dunia ni saa moja, wewe ile saa moja yote ifanye ni taa ya Mwenyezi Mungu. Wa nafsu tamaa awidha alqanaa, na nafsi ina tabia ya kutamaa na kuwa na tamaa na kutamani vitamu vitamu vizuri vizuri, starehe starehe. Sasa we ifundishe kukinai, kutosheka. Iwe hii nafsi ina kinai. Ikikinai nafsi utakuwa mtu mwema, kwa sababu alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni sehemu ya akiba ambayo haifilisiki kabisa, na utakuwa wewe umekinai. Ndio maana sala hazikupiti, saumu hazikupiti, dunia unaipa mgongo, starehe unazijua, lakini huingii ukajichafua kule, kwa sababu nafsi imekinai. Lakini nafsi kama haijakinai, kila kitu itataka, kwa sababu an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi Wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mchanga, kila wakati anachokihitaji, hata kaa la moto ataomba. Sasa na wewe ukiipa utakuwa umejiangamiza mwenyewe kwa mwenyewe. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliwahi kuwaambia Waislamu, masahaba waliokuwepo pale, udud sittan baina yaday saa, hesabuni mambo sita kabla ya kiyama kutokea. Mkiyaona mambo sita hayo, fahamuni kwamba kiyama kiko just around the corner. Mambo sita hayo, mambo sita hayo anayoyasema Mtume tuyatazameni leo, ndugu zangu Waislamu. Je, tunaishi ndani yake? Kusema kiyama ni lini, Mtume hakusema, kwa sababu hiyo ni kazi ya Allah jalla jalaluhu. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Soma Wanaziati Gharqa, itakupa picha halisi ya kiyama, kwamba wewe Muhammad wanakuuliza kiyama ni lini, waambie mimi si kazi yangu kukuambia ni Jumaa ijayo tarehe fulani mwaka fulani. Hapana, sio kazi yangu. Ilmuha inda rabbi, ilmu ya saa iko kwa Allah jalla jalaluhu. Lakini siku ya kutokea, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha, siku ikitokea mtu atajidhani aliishi nusu siku au jioni yake tu. Ndio ile wa yauma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Mtume akawaambia Waislamu, hesabuni mambo sita, mkiyaona hayo jueni kwamba kiyama tayari. Jambo la kwanza, mauti, kufa kwangu. Mkisha kufa mimi mjue kiyama karibu. Mautu nabii, kifo cha mtume ni shartun wa alamatun min alamati saa, nalo limeshatokea. Kutokea afya mtume mpaka sasa hivi, sasa sisi kiko hapa karibu. Tumesema nikifa mimi, alama ya kiyama, kifo changu. Mtume ameshakufa, ndugu zangu Waislamu, na kama kafa mtume, nani atabaki? Wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia kwa kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad atapata uhai wa milele. Kama utakufa wewe ndo wawe hai wao, waekwe tu katika ulimwengu. Na kama ulimwengu ungekuwa na thamani, Mtume angeomba akamwambia Mwenyezi Mungu, usiniondoe, nataka nione akhir rajuli min ummati, mtu wa mwisho katika ummati Muhammad nimuone, kwa sababu dunia haina thamani. Lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran sharbata ma, lau dunia ingekuwa inafanana na ubawa wa mbu kwa thamani, Allah asingempa kafiri hata funda moja la maji, kwa sababu haina thamani. Ndio hata kafiri ananeemeka, anapata, kwa sababu Allah anapo pahala anamsubiri. Dunia haina thamani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Naam, ameondoka. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbas almar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa bakiya. Lakanat ad-dunya tadumu li ahadin lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Anasema mshairi huyu, unaipapia dunia, unapupa na ulimwengu, na kuambia huu ulimwengu ungekuwa muhimu angekuwepo mtume mpaka leo, na ingelikuwa una thamani angekuwa mtume yuko hai na amebaki mpaka sasa hivi. Kuondoka kwa mtume kunaonyesha kwamba duniani hakuna nini thamani. Kila wakati anasema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la, nataka kwenda kukutana na Mola wangu, kukutana na Mola wangu. Yani anataka kufa. Sisi hatutaki kufa.
Ndio maana ukiumwa kidogo unakimbilia Muhimbili, hujaambiwa usitafute dawa eh? Ukiwa na njaa kidogo unakimbilia jikoni, hujaambiwa usitafute kula. Lakini hii ni ishara tosha kwamba mwanadamu, kama ingelikuwa kuna possibility ya pahala uhai unanunuliwa unauzwa, matajiri wangekuwa wana invest na kila mmoja angepiga ua, lakini apate kuishi daima na milele na milele. Lakini mwisho nini? Kifo. Mtume alikufa katika mwaka wa 11 Hijria, wakati ametoka zake katika Hijjatul Wadaa. Risala ya Mtume ilikuwa miaka 23 kama tulivyosomeshwa katika sira, miaka 13 na miezi kidogo Makka, miaka 10 na miezi kidogo tena Madina. Kwa hiyo ukiangalia hapa utapata miaka aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika risala ni 23. Mwaka wa 10 ndio ambao ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho mwisho, akenda zake kuhiji, hija iliyoitwa Hijjatul Wadaa. Na kila alipofika alikuwa akiwaambia Waislamu, khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, mimi nakuambieni someni kutoka kwangu ishara na ibada ya haji, kwa sababu huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Hija inakuwa katika mwezi gani? Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, na huu ndio mwezi wa mwisho, ni kama mfano wa Disemba kwa wale jamaa. Mwaka hapo ndio mwaka wa 10 anafunga Bwana Mtume saw salam, anasema pengine mwakani hatutoonana. Na haya alikuwa akiyakariri kila pahala, kila anaposimama aliyesema akiwa Arafa, akiyasema akiwa Jamara, akiyasema akiwa katika haram, kila pahala anawaambia khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da amiha, pengine tusionane, huu mwaka wangu huu huenda ukawa wa mwisho. Watu wakawa wanalia, zikashuka zile aya, alyawma akmaltu lakum dinakum alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Hizi zote zilishuka zikionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amekamilisha, na ndio maana baadhi ya sahaba wakafahamu wakawa wanalia. Kwa nini unalia? Anaulizwa Abubakar, asema abki lianna ajala rasulillahi aushaka an yanqadhi, nalia kwa sababu muda wa Mtume unaelekea umefika ukingoni. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuja kueneza dini na kama imekamilika hana tena kazi hapa, ataondoka. Kwa hiyo Mtume anawaambia huu ni mwaka wangu wa mwisho, huenda tusionane. Na katika mwaka huo alikwenda kumzuru sahaba wake anaitwa Saad ibn Abi Waqqas, anaumwa kama ile haqul muslim ala almuslim iyadatul marid. Saad alikuwa anaumwa mpaka mwenyewe aliyakinisha kwamba mimi nakufa katika maradhi haya. Alipokuja Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi laqad balagha bi min alwaj'i ma tara, unaniona katika hali ambayo unaniona maradhi yalivyonidhoofisha, nitakufa mimi katika Maka, lakini sikitiko langu sikupenda nife Maka, ningependa nife Madina. Sitaki niwe kama Saadu mwingine Ibn Khawla ambaye amekufa hapa akakosa ile fadla ya kuwa muhajir. Mimi nataka niondoke Maka nikazikwe Madina nikafe kule, lakini kwa hali hii inaelekea nyinyi mtaniacha mimi nitazikwa Maka. Lakini pamoja na yote ya Rasulullah, wa ana dhu malin, mimi nina hela nyingi, ni tajiri. Wala yarithuni illa ibnatun li, warithi ni mmoja tu katika familia yangu, mtoto wangu wa kike. Akishachukua nusu ya mali, mali nyingine nitaifanya nini? Fahal atasaddaq binisfi mali ya Rasulullah, je, nitoe nusu ya mali yangu? Mtume akamwambia la, usitoe nusu ya mali yako. Bithuluthai mali, basi nitoe thuluth mbili. Mtume akamwambia la, usitoe thuluth mbili ya mali yako. Akamwambia basi fa thuluth, nitoe thuluth moja ya mali yangu. Mtume akafikiri akasema, athuluth wathuluthu kathir innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ukiwaacha watu wako wana uwezo ni bora kuliko kuwaacha wanaombaomba. Unaweza ukatoa thuluthi ya mali.
Kisha Mtume akamhakikishia akamwambia, walan tukhlaf ya Saad, wala hutoachwa hapa ukafa Maka, hutokufa hapa, wala allaka an tukhlaf, lakini kuna pahala kuna watu watakuacha wewe. Yani anasema hutokufa Maka, utaondoka, wala hutokufa katika maradhi yako haya, lakini kuna watu miongoni mwa watu wao watakuacha, kwa maana watakufa wao mwanzo, wewe uliokuwa mgonjwa utaishi, lakini wao waliokuwa wazima watakuacha. Hapo Mtume anajiashiria nani? Anajiashiria yeye mwenyewe. Kwa angalia, Mtume mzima ameenda kumzuru mgonjwa, mgonjwa ana wasiwasi, anasema ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaj'i ma tara ukhallafu ba'da ashabi, nitakufa nitazikwa hapa. Mtume anambia lan tukhlaf walaallaka an tukhallaf, hutokufa lakini kuna watu watakufa watakuacha. Kisha umesema una mtoto mmoja wa kike, anasema utakuja kufanya mambo wewe, yantafiu bihi nnas wa yudharra bihi al-akharun, watu watatufaidika nawe na kuna wengine watapata hasara kupitia wewe, na kila siku utakuwa unafanya mambo illa zdadta bihadhihi al-umuri daraja, utakuwa unapanda daraja kila siku. Utakuja kufanya mambo wewe, umma wa Kiislamu utafaidika nawe, makafiri watadhurika nawe. Angalieni haya maneno ya Mtume katika hadithi hii. Mtume akaondoka akaenda zake Madina, akaishi mwisho mwisho wa Dhulhijja na Muharram na Safar. Katika mwezi nne wa mfungo tano, mwezi nne yani tarehe 4 ya mfungo tano, Mtume akaanza kuugua, kichwa kikaanza kumpiga Rasulullah mpaka anaingia nyumbani kwa mkewe Bibi Aisha. Mtume anasema wa rasahu, yani jamani, kichwa kinauma. Na hapa ulama wakastafidi kwamba kumbe mtu akiumwa si vibaya kusema naumwa na pahala fulani. Mtume anakamata kichwa anasema wa rasa, jamani kichwa, kichwa. Temperature ikapanda mpaka akatiwa kwenye basin, chombo hivi, wake zake wakawa wanamwagia maji baridi kwa ajili ya takhfifu ya ile temperature. Rasulullah alianza kuugua hapo. Hebu turudi kwa Saad ibn Abi Waqas. Saadi alinyanyuka, Saadi akapona, Saadi akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saadi akashuhudia kifo cha Mtume, Mtume akazikwa. Saad ibn Abi Waqas akaendelea na maisha, akaishi baada ya kumwona Mtume kule Maka miaka 50 baadaye, nusu ya karne aliishi baada ya pale. Alisema mimi na mtoto mmoja wa kike, Allah alimruzuku watoto 34 wa kike na wa kiume baada ya pale. Aliishi Saad akaifungua Qadasiya, dola ya Kifursi yote ilivunjwa vunjwa, na yeye alikuwa kiongozi katika Ghazwatul Qadasiya. Alileta ngawira ambazo umma wa Kiislamu ulineemeka sana kupitia ngawira zile zilizokamatwa katika dola ya Kifursi. Saad ibn Abi Waqas aliwatia adabu mushrikina na kafirina waliokuwa abadatun nar, wakadhurika. Maneno ni yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kuna watu watakuacha, pamoja na kwamba wao wamekuja kukuzuru wewe, wewe ndo mgonjwa, lakini mgonjwa atapona, aliyekuwa mzima atakufa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa anaangalia nyuma ya pazia mambo mengi makubwa ya kuthibitisha utume wake mbele ya bashariyati jamaa. Mtume akaenda akazuru Madina, akazuru mji wa maiti waliokuwa wanaitwa Baqiul Gharqad. Ya aba Muwaihiba taala linazura maqabir albaqi fa inna Allaha amarani an azuraha fi hadhihi al-laila, kabla sijafa Allah kanituma nizuru makaburi. Akaenda Mtume akatizama makaburi, kisha akasema assalamu alaikum ya dara qaumin min almu'minina walmu'minat antum salafuna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetangulia na sisi tunakuja. Baada ya muda mchache nakuja mimi huko. Anasema laqad aqbalat alfitan, nyinyi mmesalimika, lakini fitna zinakuja huko. Kaqitai llaili almuzlim, kama kipande cha usiku, waliokufa wameshasalimika, zipo fitna zinakuja huko. Yusbihu rajulu mu'minan fayumsi kafira, itakuja wakati mtu atakuwa Muislamu jioni, ikifika asubuhi ni kafir. Yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, watu watakuja kuuza dini zao kwa kutaka dunia.
Mtume anazizungumzia fitna ambazo zilionekana wazi baada ya kufa kwake. Watu walirtadi, watu wakakataa kutoa zaka, Abubakar akawapiga vita, bali mwaka 35 akauawa Khalifa Rashid Uthman ibn Affan. Mlango wa fitna ukafunguka, Waislamu wakaanza kuuana wao kwa wao, na tukiufungua mlango huu haufunguki kabisa, haufungiki kwa sababu ndani unatoa machozi, na badala ya kulia machozi hasa itapaswa tulie damu kwa yaliyowakuta Waislamu katika nyakati hizo. Yote alikuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema siku mkiona nimekufa mjue kiama kiko karibu, mauti yangu mimi. Jambo la pili, fathu Baitil Maqdis, ikija ikifunguliwa upya, ikirudi katika mikono ya Waislamu, Baitul Maqdis, msikiti ulio Aqsa Palestine, uliotajwa katika Suratul Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Msikiti huo ambao ukiswali unapata 500 thawabu, ukisali Madina 1000, ukisali Makka 100,000. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anazitaja kwetu, tufanye haraka wa kufanya ibada, tusione kwamba duniani ndio tumefika. Liya'lama kullu minna anna dunya laysat bidari qarari, kila mtu ajue kwamba hapa hajafika bado, yuko njiani anakwenda. Hii ni stage tu miongoni mwa stage. Umetoka katika marhalatu ruh, umepita katika marhalatu rahim, sasa uko katika marhalatu dunya, kesho kuna marhalatu alqabr, kesho kutwa kuna marhalatu alqiyama, alafu imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Sasa hichi kituo hiki wewe unaona ushafika, hujafika bado, unakwenda. Na kufa sio kufa tu, asema kufa ni intiqalu min marhalatin ila ukhra. Kifo sio mwisho wa mambo yote. Kuna watu wana believe kwamba ukifa Tanzania utaumbwa tena binadamu wewe Marekani, ukifa Marekani utajishtukizia huko Burundi. Ndio hivi hivi tu watu wanaishi tu, hakuna mwisho, au wanakosea, na ndio wanajipa hope. Ndio maana wako tayari kuua watu kwa ajili ya dunia, kwa sababu wanaona hapa kila mmoja ataishi milele, hapa hakuna milele, hapa utaondoka tu. Imam Malik ibn Anas zama zake alipoota ile ndoto, anamuona Israeli katika ndoto yake, akamuuliza kam baqiya min umri, Israeli, mimi nitakufa lini? Maana wewe ndo mtoaji wa roho, zamu yangu lini? Akamuonyesha vidole vitano, akamwambia vidole vitano hivi vina maana gani? Akazindukana, kenda kwa muawilu ruya Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin akamwambia usiwe na wasiwasi, usifikiri imebaki dakika 5, wala usifikiri imebaki siku 5 au miezi 5 au miaka 5. Lakini Malakul Maut alitaka kukupa habari kwamba inna jawaba sualika fi khamsati umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, jawabu la suala lako liko katika mambo ya ghaib matano asiyoyajua isipokuwa Allah. Yapi? Isome Suratu Luqman mwisho mwisho kule, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizo ni habari za Allah. Yeye ndo mwenye kujua kiyama ni lini, na yeye ndo mwenye kuleta mvua, yeye anajua yaliyo katika matumbo ya akina mama, na yeye ndo mwenye kufanya nafsi ikafa, yeye ndo anajua wewe utakufa wapi na utakufa lini na wakati gani. Pengine sisi hapa katika mmoja wetu tukiondoka ndo mwisho wetu tena wa kusali msikiti huu. Nani anajua? Sio maapizo, huu ni hakika na ukweli kabisa. Kwa hiyo ndio maana Mtume akisema kila wakati ista'iddu lilmauti qabla an-nuzul. Mwenzetu tumemsalia sasa hivi hapa, yeye amepata bahati ya kusaliwa na umma huu, na Bwana Mtume anasema atakayesaliwa angalau na safu tatu tu za Waislamu katika watu watakaomsalia, basi huyo atashuhudiliwa na kwamba ni mtu wa kheri, anakwenda peponi insha Allah. Ndio maana ulama wakasema mkienda pahala popote msikitini, kama mko wachache, msipange safu moja tu. Hata kama mko wachache, ivunjeni vunjeni safu moja ile mtengeze safu tatu. Hata kama mko watu 10, hii ni moja katika ulum za fuqaha. Mko watu 10, basi inshallah mmoja atakuwa imamu, mtabaki 9. Kwa hiyo wale 9, watatu wawe safu ya kwanza, watatu nyuma na watatu watakuwa ngapi wale? Watatu, watatu, watatu na imamu. Safu tatu hizo zimetosha ili kukimbilia kwamba huyu awe katika watu wa kheri. Nani anajijua kama naye atasaliwa na watu kama hawa walioenea hapa sasa hivi?
Basi kila wakati ndio unaambiwa uombe Mwenyezi Mungu, na pengine huyu alifanya jambo lilimfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujui. Man yadri, mwezi wa Ramadhani kama huu labda alipeleka chupa ya maji tu ya drop au maji ya uhai au nini, kaleta mtu akafutaria, au pengine alimpa mtu tende tu. Kitu kidogo tu kinaweza kikakufanya wewe ikawa sababu ya kwenda pahala pazuri kesho akhera. Mtizama yule bwana alikuwa anapita, Mtume katika hadithi sahihi anasema bainama rajulun yamshi, anapita yule bwana, idh ishtadda alayhi alatash, akapata kiu kali sana. Faraa bi'ran bijanibi, akaona kisima, akasema hapa nitapata maji. Fanazal washarib, akanywa, alafu akapanda kwenye kisima, akashuka, akatoka nje, anasema fa idha bilkalb yalhath min shiddati alatas, nikamwona mbwa kwa kiu kali, yule mbwa anarambaramba udongo ule na matope yale. Akasema laqad balagha bihadha alkalbi min alatsh mithla ma balagha bi, huyu mbwa kiu aliokuwa nayo ni kama ile ilonipata mimi. Akashuka tena kisimani, anasema famalaa khuffahu maa, alikuwa na hofu kama kiatu hivi, akakijaza maji. Thumma masakahu bifihi, akaikamata na mdomo wake kama soksi ile, huku akaparamia kisima, akapanda upande wa pili. Fasaqa bihi lkalba, akampa maji mbwa. Fashakara Allahu lahu wa ghafara lah, Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kumsamehe makosa yake yule na kumshukuru kwa kitendo kile. Amemnywesha mbwa najis, sisi tunaita tena mughalladha, lakini Mtume sema fi kulli kabidin fi kulli ratbin, kila mnyama alokuwa na ini na uhai, ajrun, kuna ujira unapewa. Yule amesamehewa kwa kumpa mbwa maji. Je, ukimpa imamu wakati maji? Je, ukimpa Muislamu anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utapata nini wewe mbele ya Allah? Bali riwaya nyingine inasema ni baghiyun min baghaya bani Israil, mwanamke hawara anayejiuza katika wale bani Israil. Yeye alimuona mbwa katika kisima anarambaramba tope zile, akavua kiatu chake kile cha kokoko, akachukua nini maji akateka kwa kiatu, akamnywesha mbwa, faghafara Allahu laha, ikawa sababu ya kusamehewa makosa yake. Unajuaje ni kipi kitakufaa wewe? Kipi kitakufaa? Ndio Mtume akasema la tahqiranna min almarufi shay'an, usidharau chochote katika wema. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, hata kama kusmile mbele ya uso wa ndugu yako. Unaweza ukaingia peponi kwa sababu tu ulicheka mbele ya uso wa ndugu yako. Mtume ndivyo alivyotufundisha. Naam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, haya yote yatatokea. Tufanye kila tunachokiweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dunia si pahala petu pa kuishi. Bwana Mtume saa salam akasema udud sittan baina yaday saa mauti wa fathu baiti lmaqdis, kufunguliwa kwa msikiti wa Palestine kurudi katika mikono ya Waislamu. Mwaka wa 11 kufa Mtume, 12, 13, 14, 15, 16. Hapa lilianza vuguvugu katika ukhalifa wa Sayyidina Umar al-Faruq, la kuanza kupeleka wanajeshi kuurudisha mkono msikiti huu katika mikono ya Waislamu, mpaka kati ya miaka ya 16 na 17 jeshi la Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Shurahbil ibn Hasana, Yazid ibn Abi Sufyan, hawa wote ndio walikuwa wale makomanda katika jeshi hili lililorudisha Masjidul Aqsa. Khalid ibn al-Walid ambaye aliuzuliwa na Umar akawekwa kiongozi Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hawa waliingia katika Palestine wa ablau balaan hasana, wakapata kuteka msikiti huu ukarudi katika mikono yetu, lakini wakakosa kupewa funguo kwa sababu kiongozi wa nchi ile alisema hizi ufunguo kuna mtu maalum ambaye tumeona katika historia kwamba yeye ndo atakayezipokea. Wakampigia simu, simu wakati huo ni salamu tu, barqiya hakuna, telegram hakuna, WhatsApp hakuna. Iqbil ya Umar, taala ya Umar, huyu amesema funguo zina mtu maalum, huenda mtu huyu akawa wewe.
Sisi tumemaliza kazi yote, lakini hapa tumekosa kuzipokea mafatihu Madina al-Quds. Sayyidina Umar akaondoka Madina, akaja na kijana wake na kipando chao kimoja, wakawa wanapanda kwa zamu, wakafika mpaka katika nchi ya Falastini, huku wanakanyaga matope, wanaingia mpaka kufika. Yule bwana akatoa funguo akasema, huyu ndiye mtu tulioona katika historia zetu kwamba ndiye atakayepokea funguo za Quds. Mmeona nini? Nasema rajulun yadkhulu almadinata mashiyan wa ghulamuhu rakib, atakuja mtu hapa anaingia mjini kwa miguu anakanyaga, na kijana wake mfanyakazi ndio atakao juu ya kipando. Wa fi thawbihi 17 raq'atan min athawb, katika nguo na joho alilovaa kuna vipande viraka viraka 17, 17 rukaa, kuna viraka 17 rangi tofauti mbalimbali. Ndo mwenyewe huyo kachukua funguo zile. Omar akasali kucha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Baitul Maqdis ikafunguliwa. Baada ya hapo imerudi tena katika mikono ya Mayahudi, ikafunguliwa tena kurudi upya tena kwa Waislamu wakati wa Salahuddin al-Ayyubi, ambaye alikuwa hajipi hata fursa ya kulala katika nyumba, na inasemekana katika historia alikuwa hana hata nyumba ya kulala, na walikuwa wakimwambia wewe ndio kiongozi wetu, kwa nini tusikujengee nyumba? Akisema, madha yafalu bilbaiti rajulu alladhi yatamanna shahadata laylan wa nahara, aifanye nini nyumba mtu ambaye anatamani kufa shahidi usiku na mchana? Anasema mimi sitofurahi mpaka nirudishe Masjidul Aqsa katika mikono ya Waislamu. Akarudisha Salahuddin al-Ayyubi, na baada ya muda tena kufa kwake karudi tena katika mikono ya Mayahudi, na mpaka sasa hivi unaona mambo yalivyo huko Palestina. Anasema hii Mtume ni moja katika alama za Kiyama, kurudi katika mikono ya Waislamu. Na usharudi, japo umerudi tena, lakini ulirudi wakati wa zama za Sayyidina Umar, nalo hili lilitokea. Jambo la tatu, Mtume anasema mutanun ya'khudhukum kaquasil ghanam, kutakuja wimbi la kifo, mauti yatakaowachukua watu wengi kwa ghafla, kama vile unavyochukua ugonjwa mbuzi au kondoo au kuku, yani kama aina ya kipindupindu hivi, litakuja kutokea gonjwa hilo, litawachukua watu kwa wingi sana. Hiyo ni dalili vile vile ya Kiyama. Nalo hili ulama wanasema limetokea wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab, mwaka huo huo wa kwenda 17 kwenda 18. Katika miaka hiyo Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah baada ya kuifungua Baitul Maqdis, yuko katika nchi ya Syria, magonjwa haya yalitokea na yalikula nafsi na kuchukua roho za watu katika masahaba na Waislamu 25,000, 25,000 roho zilitoka kwa gonjwa hili katika taun au kipindupindu kilichotokea wakati huo, na miongoni mwa waliokufa alikuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, na yeye alikufa. Mpaka wakati huo Umar alikuwa anataka kwenda ziara, akazuiwa, akaambiwa usiingie kwa sababu sasa hivi maradhi haya yanachukua kila mtu, wewe ndo kiongozi, ukija huku unaweza tukakukosa. Sayyidina Umar akageuza. Mmoja katika Waislamu akamuuliza Umar, unakimbia kifo? Na kifo ni qadari ya Allah, atafiru min qadari llah, unaikimbia qadari ya Allah Umar? Akasema nafiru min qadari llahi ila qadari llah, hata huku kukimbia pia ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaikimbia kudra ya Allah kwa kudra ya Allah vile vile. Kwa hiyo lazima utekea Muislamu. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sio unasema Mungu ashanikadiria mimi nitakufa tu naenda. Hapana, haya ndio masomo ambayo wameyachukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la tatu. Mutanun ya'khudhukum kaquasil ghanam, wimbi la kifo, maradhi kama yanavyowachukua mbuzi na kondoo na mifugo, yatatokea na yatawachukua watu wengi sana, nalo limetokea hilo. Mtume akasema tena istifadatul mali hatta yu'ta ar-rajulu 100 dinar fayabaha wa yadhallu sakhitan. Kutakuja wakati, jambo la nne hili litatokea, mali zitakuwa nyingi sana, hela zitakuwa nyingi sana, na watu wataneemeka, hata itafika wakati Mtu atapewa 100 dinar fayadhallu sakhitan wa yabaha, atakataa kuchukua na atakuwa na hasira, kwa nini anapewa pesa ile? Yani hii ulama wameieleza maelezo mengi sana kwamba utafika wakati pesa itakuwa haina thamani. Hii ni maelezo ya kwanza. Wengine wanasema itafika wakati pesa itakuwa imejaa na kila mmoja anayo na kutakuwa hakuna fukara. Hii wakaieleza kwamba hii ilishawahi kutokea wakati wa zama za Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Ilifika pahala kila mtu akiambiwa njoo chukue zaka, mwaka jana wewe ulichukua zaka, asema la, mimi namtafuta wa kumpa na mimi. Miaka miwili tu aliongoza Umar ibn Abdul Aziz alimaliza adui njaa, ambaye nchi nyingi zinamuita na kumtangaza kama adui, lakini Umar alisema huyu adui huyu lazima tummalize, na alimalizwa. Ikawa katika ahadi yake hakuna mtu anajulikana kama ni fukara au maskini, watu wote wameneemeka, mpaka pesa zikawa hazina wa kupelekewa, zaka hazina wa kupewa. Subhanallah, Umar ibn Abdul Aziz akatoa tangazo akamwambia vijana, man kana aziban wa yuridu an yatazawaj famahruhu ala hisabi baiti mali almuslimin, kijana yoyote anayetaka kuoa hana hela, sisi tutampa. Ikatangazwa, man kana alaihi dainun fasadadu dainihi ala hisabina, kuna watu wana madeni basi tutawalipia sisi madeni yao. Ikatangazwa, mtu yoyote ambaye anataka kukopeshwa au kupewa, yani pesa alhasili ipatikane ipelekwe kwa wahusika, lakini haji mtu, wote watu wanazo. Au wanachuoni wengine wakasema hii itafika wakati Nabii Isa akishashuka. Ikishafika wakati wa Nabii Isa kuja hapa ulimwenguni na Mahdi yule mtu wa mwisho atakayekuja kueneza uadilifu, itafika hapo sasa watu watakuwa na hakika, ala, Nabii Isa kishashuka, kwa hiyo kiyama kiko karibu sana. Sasa mtu hapa hata umpelekee dola milioni 1 atakwambia mimi sasa hivi na concentrate na akhira tu, mambo ya hela na dunia mimi sitaki tena. Itafika wakati huo. Itafika wakati sasa mtu ameyakinisha, anaweza akapewa pesa badala ya kufurahi. Leo mtu mpe dola 100 atakubeba hata kama una kilo 200 na yeye ana kilo 40, na atafurahi sana kwa sababu ni shida ya kila mtu. Lakini siku hizo atakasirika sana, kwa nini unampa hela? Na kama unataka kumtia motoni vile, wewe unaniletea mtihani hii, Isa kishashuka hapa, kiama hiki hapa, unanipa hela, maana yake ni unataka kuniua, unanipeleka jahannam. Sasa itafika wakati huo, ulama wameeleza kwa wingi sana na sherhe kubwa sana mambo haya kwamba itafika wakati hela itakuwa haina thamani na watu watakuwa wakipewa hawazitaki, kwa sababu shughulu shaghili yao ni akhira, si dunia tena, na dunia ndo hela. Jambo la ngapi hilo katika alama? La nne. Jambo la tano, Bwana Mtume akasema ni fitnatun lan tadaa baitan illa dakhalathu, kuna fitna zitakuja hazitoacha nyumba ila zitaingia fitna hizo. Ulama wakasema hili limetokea, na fitna hizi ni hizo simu mlizozikamata mikononi mwenu, ni hivi vyombo vya habari na madishi na mainternet na manini hayo, vyombo vyote vya habari. Hii ndo fitna ambayo haitoacha nyumba, itaingia. Zamani watu walikuwa wasomaji wazuri wa Qur'an. Sasa hivi simu imechukua nafasi pahala pa Qur'an, haisomwi tena Qur'an. Zamani ilikuwa mtu anashughulika na dhikri msikitini, unaona anakaa. Sasa hivi dakika 5 nyingi mtu amekamata simu yake. Sasa hivi imekuwa imefika pahala mtu utamwona yuko hivi tu, simu yake, WhatsApp, kila kitu, mambo chungu nzima na magroup tulioungana. Ukifungua simu unapata message 200, utapata wakati kweli wa kusoma Qur'an? Zile message 200 zote utazisoma saa ngapi? Na namna Ibilisi alipokuwa na nguvu, ukisikia tu ile miluzi yake ile inaimba, unataka kujua kuna nini? Pengine kuna hela, maana hela ndo pahala pako ukiona unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa wakati mkubwa umechukuliwa na media na press na vyombo hivi wasailul i'lam na vitu hivi vingine, madishi hayo na masatellite na kila kitu, uchafu wote huu umechukuliwa. Tuko hapo sasa hivi. Anasema Mtume, hii ni fitna, haitoacha nyumba, itaingia.
Imefika pahala sasa, ipo bwana ananihadithia, anasema nyumbani, ndani ya nyumba moja, sasa hivi mke anataka kumwambia mumewe chakula tayari, basi akiambiwa hivi asikii chakula tayari, asikii. Sasa anamtumia WhatsApp kwenye nini, yuko hapa na hapa, chakula tayari, ala, chakula tayari. Anafahamu kwa kuwa ametumia message hapo kwa hapo, ndo watu wanafahamiana. Imekuwa mtihani mkubwa sana, na mtihani mkubwa ni kwamba sasa hivi imechukua wakati wetu mkubwa wa kufanya ibada. Sio wote wanaozitumia vibaya. Hivi wanavyotumia vijana ni vizuri, kwa sababu wanachukua elimu, na hizo simu ni kama kisu chenye makali, kinapata huku na huku. Itabidi wewe mwenyewe utakavyoitumia. Ukiitumia vizuri utafaulu, ukiitumia vibaya utaharibikiwa mwenyewe. Lakini ni fitna kubwa sana. Leo wakati wa kusoma Qur'ani umekuwa finyu. Leo kukamata mtu mashaf imekuwa hakuna. Leo imekuwa simu ndio mke wako wa kwanza, alafu wengine wanafuata. Hela zote zinamalizikia hapo, kununua mabundles, kununua airtime, kununua nini, na kila siku wanaleta simu mpya. Wanajua wateja wako wengi, ni mtu anauza ya zamani ananunua mpya kila siku. Na fitna hizi sijui zitakwisha lini. Na sasa wameingia mpaka wazee, sio vijana tu. Utaona mzee ameshughulika na simu. Wewe imebaki rakaa mbili tu guu kaburini, simu hiyo itakufaa nini? Mzee bado anang'ang'ania na yeye anataka simu latest yenye na nini na Facebook na nini. Facebook itakufaa nini? Peleka sasa hivi wakati wako, kesho akhira. Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yatajawaz dhalik, umma wangu wataishi miaka 60 na 70, wachache watakaopenya hapo. Hiyo ni fitna nyingine ambayo sasa hivi ndiyo tunayoiona katika majumba. Ya mwisho, Bwana Mtume anasema hudnatun bainakum wa baina bani al-asfar, mtakuja kupigana vita nyinyi na wazungu. Bani al-Asfar ni watu wa Ulaya na wa Marekani kwa lugha ya leo. Wakati wa lugha ile ni Warum. Warum sasa hivi ndio hao watu wa Ulaya. Sasa itafika wakati watapigana vita. Pigana vita vyao, kutatokea pahala wataweka hudna. Hudna ni ile wanaita Kiingereza ceasefire, maana hold your fire. Sasa kuna mikataba kwamba hakuna vita, wakiwa watakuja kufanya khiana warudi, na wakati kumekuwa na hudna ya kwamba watu wasimamishe vita. Sasa hivi ndugu zangu, kumeingia mitihani katika nchi zote za Kiislamu, zimekuwa destroyed. Kila pahala unapopajua wewe palipokuwa na maalimul Islam, Uislamu unavurugika. Si Misri, si Iraq, si Syria, si Yemen, si Bahrain, si popote. Hatua kwa hatua tunakwenda tu, tunaelekea pahala pabaya. Na hii vifo vikawa vingi ni alama nyingine ambazo Mtume SAW salam alizitaja katika hadithi nyingine. Katika hadithi hii kataja mambo sita, lakini kwengine akasema kathratul haraj, yani kathratul qatl, vifo vikiwa vingi, hiyo ni alama katika alama ya Kiyama. Na leo vifo vimekuwa vingi, watu wanakufa mpaka unaona kichefuchefu kwa namna watu wanavyouana. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume ametangaza zaidi ya hayo mengi kwamba kiyama kitakaribia mkiyaona haya. Miongoni mwa hayo ni ile hadithi maarufu ya Umar ibn al-Khattab, aliyekuja bwana mmoja mwenye nywele nyeusi sana, nguo nyeupe sana, akamuuliza Mtume, Uislamu ni nini? Imani ni nini? Ihsani ni nini? Na yote Mtume alijibu. Mwisho alimuuliza, akhbirni ani saa, nieleze kiyama ni lini? Akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuulizwa hajui, labda mwenye kuuliza anaweza akawa na ilmu na kiyama. Akamwambia basi akhbirni an amaratiha, nieleze dalili zake. Mtume akatoa dalili, antalida al-amatu rabbataha. Iangalie nina hii ni mwanamke amzae mlezi wake. Shurahul hadithi wametoa sharhi nyingi kuhusu hii, lakini moja katika sharhi ya tafsiri ya antalida al-amatu, amatu ni sayyida au amatu ni mwanamke. Huyu mwanamke amzae mlezi wake, Yani mama leo amzae mlezi wake, yani amzae mtoto wa kike, mtoto wa kike ambaye atakuwa huyu mtoto wa kike anasikilizwa sana na mamake kuliko mama kumsikiliza, kuliko mwana kumsikiliza mama. Tumefahamiana? Maana ya antalida al-amatu rabbataha ni mama amzae mtoto wa kike, alafu yule mtoto wa kike ndo awe na amri juu ya mamake. Mama awe hana la kufanya mpaka achukue idhni kutoka kwa mwanawe wa kike. Fatuma, basi leo nataka kutoka niende pahala fulani. Ah, mama na wewe umezidi. Hakuna. Mtoto anamwambia mama, au nenda. Au mtoto yule anaendesha maisha ya ile nyumba. Watoto wa kike wanatoka huko, hawajulikani wanafanya kazi gani, wanarudi majumbani, ameleta chakula, ameleta nyama, ameleta gari, ameleta nyumba, ameleta nini, na wazee wako kimya, wanafurahia, siku hizi maisha ni mazuri. Na yule ndo sasa anakuwa bosi wao. Ndo maana ya antalida al-amatu rabbata. Na nyinyi chunguzeni sasa hivi watoto wengi wa kike wamekuwa mabosi wa wazazi wao, hawaguswi hao, kwa sababu ukiona watu wanaishi vizuri kwa kupitia wao. Wanatoka huko wanakwenda kuhongwa na wanaume, wanaleta nyumbani. Mama anaona alhamdulillah, Mungu akuzidishie na mwanangu, Mungu akuzidishie, leo umetuletea hiki, kesho utuletee kingine, bila kuhoji kinatoka wapi. Sasa yule ndo antalida al-amatu rabbataha. Mpaka sasa hivi watoto wa kiume wamekuwa hivyo. Akiwa na dada mtu anafurahi kwa sababu anajua itakuwa ndo kitega uchumi chake. Mpaka sasa tunawafanyisha biashara watoto wetu. Sasa wamekuwa wao ndo wenye sauti, watoto wa kike ndo wenye sauti. Almarhum Sayyid Muhammad ibn Sharif al-Bid alipiga mfano ambao katika hadithi hii akasema, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, akasema nyumbani leo kuna rais na kuna waziri mkuu na kuna raia mtiifu. Katika kila nyumba sasa hivi kuna rais na waziri mkuu na raia mtiifu. Rais ni mtoto wa kike, ndo president. Waziri mkuu ni mama. Raia mtiifu ni wewe baba. Sasa baba ni raia mtiifu vipi? Hata kama baba ana uwezo, tizameni, waziri mkuu mama, rais ni mtoto. Yule mtoto huja tu akaeka zogo pale, mama, mimi nakwambia mwaka huu imetoka iPhone 6 na mimi naitaka. Mwambie huyo mumeo, naambia baba, mwambie huyo mumeo kama sitoipata hapa patakuwa hapa pakuliki, hapa pikiki. Waziri mkuu kishapewa oda na nani? Na rais. Anamsubiri sasa raia mtiifu. Akifungua mlango tu anaambia, haya, kuna salamu zako hapa, mwanao anasema anataka simu kadhaa. Sasa mimi sina pesa. Tusikirane, tusikirane, kafanya utakavyofanya, lakini umletee mtoto simu hapa. Wenzake wote wanazo, wewe una akili, kalete. Baba atatoka pale, ataenda pale, atakopa, ataenda pale, atachukua kama hela anazo hapo hapo, atahesabu, atampa waziri mkuu. Waziri mkuu atapeleka maagizo kwamba tayari kila kitu, na mengine yote ndio hivyo hivyo, mengine yote imekuwa baba yeye kazi yake ni kuamrishwa na kutii, maana yeye ndo raia mtiifu. Waziri mkuu na president wao ndo wanapanga, ndo wao. Ndio watoto wa kike wa siku hizi walivyo. Watoto wameharibika kwa kiasi kikubwa, ndio maana hawana adabu, kwa sababu hakuna reference, hakuna marji, hakuna pahala ambapo wanaogopa kwamba hata wanatoka bila ruhusa, wanatoka wanalala huko huko, wanaweza wakarudi wiki, wanaweza wakaambia sasa mimi mwezi mzima siji, na nyumbani kukawa kimya, hakuna kauli yoyote. Mtu yuko tayari kuuliza mbona kuku wangu hajarudi mpaka sasa hivi magharibi, lakini si mtoto wake wa kike. Allah mrehemu Sheikh Nasor Bachu alikuwa akisema maneno haya, anasema anatafuta mtu mitaani, unatafuta nini mama? Kuku wangu magharibi imefika hajarudi. Kuku na mtoto wa kike amelala wiki hajulikani kalala wapi, wala hana wasiwasi. Kwa nini hana wasiwasi? Kwa sababu analeta hela, akija pochi ile na handbag ile imejaa, anamwachia mama 500,000, umeachiwa 500,000, kesho anatoka utaambia usitoke. Huna akili wewe, wenzako atakwambia.
Ndio maana nimeshuhudia mmoja katika baadhi ya watu aliambiwa, usimwozeshe mwanao mtu fulani kule aliko, tumesikia ametoga katika masikio yake, ana herini, na yeye ni mwanamume, anaweka anavaa cheni na mpaka ulimi kaeka baadhi ya vitu. Mume gani huyu? Asema mwacheni, si ndio maisha ya huko, ndio watu wanavyoishi. Kwa sababu gani? Analetewa hela huyu mama, analetewa hela, anaona mwanawe aende tu, hata akiolewa na nani aende tu, alimradi mkono unakwenda kinywani. Maisha haya yalivyokuwa magumu, wale watoto wetu sasa ndio wamekuwa walezi wetu. Yaqub ibn Ishaq alipokuwa analia mtoto wake hamuoni mpaka amepofua macho. Watoto wameenda Misri, wamekuja na habari njema, wanamwambia baba, laqad raaina ibnaka Yusuf innahu sara malikan abshir, tumemuona mwanao amekuwa mfalme, hakufa kumbe, yuko hai tena. Zaidi ya yote ni mfalme wa Misri, yaamuru wa yutaa. Kuna zaidi ya ufalme? Wao wanafurahi, baba akakasirika. Sasa mbona ufurahi pamoja nami? Sasa madha afalu bimulki, nimfanye nini ufalme wake? Akhbiruni fi ayi dinin huwa, niambie niko katika dini yangu, mwanangu miaka 40 sijamuona, mnaniambia ufalme. Ufalme wa kazi gani? Mimi nitafanya nini ufalme wake? Yupo katika dini gani? Walikomwambia bado ni muwahid. Sasa wakati wa kufurahi. Ni wangapi katika wazazi wana watoto wao Marekani, Ulaya, Uarabuni, wanauliza mwanangu, lakini unasali wewe? Uliondoka hapa una juzuu 30 au 20 au 50, bado zipo kichwani? Ni wangapi wanauliza maswali? Haulizi Bwana Fatuma, Mariamu, mbona umetupunguzia dola? Ulikuwa ukileta 2000 sasa hivi unaleta 500 tu, imekuwaje mambo huko? Au yule mzungu wako kakuacha? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unauliza au yule mzungu wako kakuacha? Na yeye ndio alikuwa anakupa hela na sisi huko ema tunastirika. Jamani, tunaishi katika maisha ambayo la yaalamu madaha illa Allah, ubaya wake anaujua Mungu tu. Tunakula kupitia vifua vya watoto wetu. Na Waarabu walikuwa na msemo zamani, wanasema alhurra tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakufa njaa lakini hali kwa kutumia kifua chake. Anakufa njaa lakini hali kwa kutumia nafsi yake. Lakini wanawake wa leo wana msemo, wanasema use what you have to get what you want, tumia ulichonacho ili upate unachokihitaji. Sasa alichonacho mwanamke nini? Shepu yake, umbo lake, uzuri wake, kwa sababu akitembea tu hapo, sisi tuliotoka hapa kwenye darsa tutaanza ps, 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 ps. Ujijui unapotoa mahela kwa sababu ya uzuri wake. Fitna na wana fitna. Ndio maana Mtume akasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa. Maamun alipoambiwa waziri wako anaumwa na hujenda kumkagua, akasema ni vibaya, akaenda akamkagua mwanawe Harun Rashid. Kufika ameona waziri taabani. Baada ya muda akafungua mlango wa mwanamke mrembo mzuri, anamletea Maamun kinywaji. Basi Maamun alivyochukuliwa na uzuri wa mwanamke yule, akakamata mkono badala ya glasi, akamwambia vipi? Yule baba akamwambia kinywaji chako hicho tunakukaribisha. Maamun akamwambia waziri wake, bi'ni jariyatak, niuzie mtumishi wako haraka haraka, niuzie leo leo, namtaka mimi. Akamwambia la ya sayyidi, innaha laysat bijariya, innaha ibnati, huyu binti yangu sio mtumishi, sio mtumwa wangu, binti yangu. Asema samahani, samahani, nimefikiri mtumwa, niuzie, lakini sio mtumwa, naomba samahani. Akamwambia usijali, wewe bwana wangu, mtoto wangu ni kama mtumwa wako. Baada ya kunywa kinywaji kile amemaliza, anamwambia mtoto wake Burani, kwa kichwa Burani, huyu ndo kiongozi wetu, amekuja kumtakia babako ashifa alajil, dua apone haraka haraka. Maamun akasema nani alokuambia nimekuja kukutakia dua upone haraka haraka? Bora uumwe kila siku nije nimuone mwanamke mzuri huyu. Mwanamke huyu kumuona imekuwa bahati kubwa sana. Wanawake wanawatoa watu akili, wanawatoa watu fikra, mpaka Maamun anasema bora uumwe siku zote nipate faraja ya kuja hapa kukuzuru wewe, lakini nione uso huu. Mwanamke mrembo kama huyu, jamal.
Jamalul bari, ndio Allah akasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل هل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Anasema hii dunia ni mapambo, lakini pambo la dunia nambari moja ni wanawake. Anasema zuyina linnasi hubu shahawat, namba moja minan nisa, na wametajwa wao nambari moja kwa sababu fitnatuhunna ashad, fitna yao ni kubwa kuliko pahala popote. Na kuwa fitna kubwa ndo kama hivyo, baba analishwa na mtoto wake wa kike na haulizi, kwa sababu akiuliza wao wamekuwa katika miji ndio wamekuwa ni viongozi wa watu, na hivi ndivyo tunavyoshuhudia ulimwengu unavyokwenda.
Marefu marefu.
Na vile vile anasema nisaa, utakuja kuwa na wanawake kasiyat ariyat, wamevaa lakini hawajavaa. Ruusuhunna kaasnimati lbukht, vichwa vyao utadhani nundu za ngamia. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawaingii peponi wala harufu ya pepo hawatoisikia. Hii ni wale wanawake wanaotembea uchi barabarani, wamevaa tight au transparent, unaona mpaka ndani, nguo ya ndani kabisa imevaliwa ni rangi gani. Mtume aliwazungumzia hao. Kisha vichwa vyao kama nundu za ngamia, yani kwa ile style ya nywele itakavyofanywa, kuna sijui zege, kuna kifusi, kuna potelea mbali, kuna ni zote hizo ni style mpya mpya za wanawake, na angalau wewe upande kupendezewa. Hizi ni ashratu saa ambazo tu zinahakikisha kwamba dunia inakata roho, dunia itaondoka. Sasa una kitu gani wewe cha kwenda nacho kwa Mola wako Jalla Jalalu? Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم ردنا إلى كتابك وسنة نبيك مردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك أجمعين.